Mambo ya kutaka kutuvuruga haya. Wametafuta namna ya kushughulika na rais. Angalia barabara zinakwenda vizuri, elimu inakwenda vizuri, maji yanakwenda vizuri, huduma za jamii zinakwenda vizuri, makao makuu Dodoma yanajengwa, bwawa la umeme linafanyiwa kazi. Sema hatuna pa kutokea, kujenga hoja. Mzanzibari hatufai, huyu Mzanzibari hatufai. Rais huyu ni rais wa katiba, alikuwa mgombea mwenza kwa msingi wa katiba, amerithi urais baada ya marehemu Magufuli kufariki. Mungu amweke mahali pema peponi. Baada ya kufariki marehemu Magufuli, alichukua urais kikatiba, hakwenda mwenyewe. Katiba inasema rais inapotokea jambo lolote kwa sababu yoyote, atakayechukua nafasi ni makamu wa rais. Na kila chama linapoteua mgombea mwenza kinatafakari kwa umakini nani anafaa kuwa mgombea mwenza, kwa sababu kama Mwenyezi Mungu ataamua lake, huyu anaweza kuwa rais wa nchi. Wakati wa kumteua Rais Samia haya yalitizamwa. Mungu apisha mbali, lakini je, likitokea rais akaamua kuondoka, rais akiwa mgonjwa, rais akashindwa kutimiza majukumu yake, je, rais ana uwezo? Tumtafute mtu mwenye uwezo, mwenye kumudu dhamana hiyo. Akatafutwa, akapewa Rais Samia kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Tulipokwenda kwenye kipindi cha pili, Rais Magufuli akapendekeza jina lake tena awe mgombea. Yaliyotokea yametokea ya Mwenyezi Mungu. Rais anaapishwa, Mzanzibari, Mzanzibari anafanya kazi, anafanya kazi, anafanya barabara zinajengwa, ndio zinajengwa, shule zinajengwa sana, makao makuu yanajengwa, ndio. Tatizo Mzanzibari. Ili watu baadaye polepole waanze kufikiria kusema, kumbe tunatawaliwa na Mzanzibari milioni 1,400,000. Tukatae kauli hiyo, tusimame.